Chache.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
aliyowafanya Bwana Mungu. Nyoka akamwambia Hawa, akamwambia ati hivi ndivyo alivyofanya Mungu. Ehe.
msile matunda yote ya bustani.
Msile matunda yote ya bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
Mwanamke Hawa akamwambia nyoka, Mungu wetu ametuambia matunda yote ya miti ya bustani tunaweza kula. Ehe.
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu amesema msiale wala msiaguse,
Mti ulio katikati ya bustani ya Mungu amesema wasile wala wasiguse. Ehe.
msije mkafa.
Msije mkafa. Ehe.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
kwa maana Mungu anajua kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho,
Kwa maana Mungu anajua kwamba siku mkila matunda mtafumbuliwa macho. Huyo ni nyoka anamshirikisha Eva, anamshirikisha kwa jina lingine Hawa. Nyoka anamshirikisha dhambi ya kushirikishwa. Haleluya. Adamu na Eva wakakiuka agizo la Bwana kwa ajili ya dhambi ya kushirikishwa. Haleluya. Dhambi ya kushirikishwa ni mbaya. Nyoka aliona kwamba nakaaje mimi peke yangu nikiwa kwenye laana, nikiwa kwenye uharibifu. Shetani alivaa sura ya nyoka akawatembelea wana wa Mungu bustanini, akawaambia eti, eti, sema eti. Ukishaona mtu anakuja na anaanza na eti, fulani kasema, eti nimesikia hivi na vile, eti fulani anamchumbia fulani, eti mama fulani anataka kuachana na mume wake, eti biashara ya mama fulani imeharibika. Mtu huyo ni sumu. Haleluya. Mtu huyo ni nani? Ameanza na eti, ina maana hana uhakika na kile anachokisema. Amen. Shetani alikuwa hana uhakika na kile anachokisema, ila alitengeneza mtego kwa Hawa, akamshirikisha dhambi, akamshirikisha uharibifu, akamshirikisha. Ulimaliza mstari wa 5? Endelea. Sikia dhambi ya kushirikishwa iliyomfanya Adamu na Hawa wavae majani. Endelea.
nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Nanyi mtakuwa kama Mungu mkiyajua mema na mabaya. Tayari. Haya. Dhambi ya kushirikishwa. Tuangalie. Ichunguze dhambi ya kushirikishwa. Nani alishakushirikisha? Ulishirikishwa nini? Ulishirikishwa neno gani? Ulishirikishwa patano gani? Ulishirikishwa mambo gani yakakufanya ukawa najisi? Yaliwafanya Adamu na Hawa wakawa najisi, wakajikuta wamevaa majani. Haleluya. Haleluya. Angalia Mwanzo 3 mstari wa 6.
Mwanzo 3 mstari wa 6.
Yes.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamani,
Mwanamke.
nao ni mti wa kutamani. Nitarudia. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamani, wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Alitwaa matunda akala, akampa na mume wake, akafanya nini? Akafanya nini? Akamshirikisha na yeye akala. Si umenielewa? Walipokula matunda ambayo Mungu amewakataza, walipovunja agizo.
Wakagundua kwamba wameshamtenda dhambi nani? Mungu. Wakaona aibu. Haleluya. Sina dakika nyingi za kupoteza. Haleluya. Ni aibu gani ambayo imeinamisha maisha yako? Yamkini ukijiangalia elimu yako unaona aibu. Ukiangalia maisha unayoishi unaona aibu. Ukiangalia vita iliyoko mbele yako unainama. Ukiangalia uchumi unavyoyumba na wewe mipango haijakaa sawa, unaona aibu. Kwa nini unaona aibu? Usione aibu, maana yupo Mungu msaada wa wote. Yupo Mungu anayeweza kukusaidia. Aliwasaidia tena Adamu na Hawa. Aliwarudia tena Adamu na Hawa. Anaweza kukusaidia na wewe tena. Anaweza kuinua maisha yako tena. Anaweza kuiondoa aibu yako tena. Anaweza kukusaidia tena. Haleluya. Naenda kumalizia. Angalia Mwanzo 3:21. Sitaki kuibana ratiba ya leo. Mwanzo 3:21.
Mwanzo 3:21. Nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Sikiliza hapo. Walipogundua walishona majani, Biblia inasema wakashona majani wakavaa, wakaingia porini wakajificha. Mungu alipokuja akamwita Adamu, akamkuta hayuko katika engo yake ambayo Mungu alikuwa amemweka. Akamkuta Adamu hayupo kwenye ile bustani, mahali ambapo Mungu alikuwa amemweka. Adamu na Hawa wakashona majani wakajifanyia mavazi. Ndipo Mungu akawaangalia akawahurumia. Alafu akafanyaje? Rudia hapo. 3:21. Baada ya Mungu kuwahurumia alifanyaje?
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi,
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi,
akawavika.
Akawavika. Ni nini nataka kukwambia asubuhi ya leo? Pale ambapo ulianguka, kumbuka kuna kuinuka tena. Pale ambapo ulianguka kuna kuinuka tena. Pale ulipolaaniwa kuna kubarikiwa tena. Pale ulipovunjwa moyo kuna kuinuka tena. Maana Mungu atakuvua majani, atakuvika ngozi. Mchana wa leo na asubuhi ya leo, Bwana akuvue majani na akuvike ngozi. Haleluya.
Hallelujah.
Majani ni nini? Majani ni kile kitu unachokiona ni mlima mbele yako.
Amen.
Majani ni nini? Majani ni lile jaribu zito ambalo unaona kwamba limeshindwa kuondoka. Majani ni nini? Majani ni ile hali ya kudharauliwa inayotembea kwenye maisha yako. Majani ni ile hali ya kukata tamaa. Majani ni ile hali ambayo inaumiza moyo wako. Asubuhi ya leo nakwambia, Bwana anaenda kukuvua hayo majani. Bwana anaenda kukuvua majani. Anakuvika ngozi leo. Anakuvika mavazi ya ngozi. Anakuinua tena. Anakutoa kwenye laana. Anakutoa kwenye uharibifu.
Lakini wao walishaona maisha yao ndo basi. Lakini Mungu kwa sababu ni mwingi wa huruma, aliwahurumia tena, akamhurumia mwanadamu. Mungu aliona kwamba Adamu na Hawa wakiangamia kabisa, na kama wangeangamia mimi na wewe tusingekuwepo. Kama Mungu angeliwaangamiza, rehema za Bwana zisingekuwepo. Kama Mungu asingemtoa Yesu aje kufa tena kwa ajili yetu, tungekuwa ni walaaniwa. Lakini Yesu alipokufa akasema imekwisha, mwanadamu akombolewe, mwanadamu awekwe huru, mwanadamu abarikiwe, mwanadamu awe mzima. Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Haleluya. Kwa kupigwa kwa Yesu tumefanya nini? Kwa kupigwa kwa Yesu tumefanya nini?
Tumepona.
Muulize jirani yako, kwa nini unainama? Mtikise, mwambie kwa nini unainama. Bado hajakusikia, mwambie kwa nini unainama wakati Yesu alikufa kwa ajili yako. Haleluya. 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 Usiname, nyanyuka tena wewe. Usiname, nyanyuka tena. Usiname, uinuliwe tena. Bwana akuinue tena. Bwana akuvike ngozi badala ya mavazi ya kudharauliwa. Akuvike ngozi badala ya mavazi ya kudharauliwa. Akuvike heshima badala ya ile aibu. Akuvike kuinuka tena. Hebu piga kifua, sema moyo wangu. Moyo wangu. Bado piga moyo wangu. Umuhimidi Bwana, wala usizisahau zake zote, kwa maana Bwana anauokoa uhai wako na kaburi.
Ukuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote, kwa maana Bwana ameuokoa uhai wako na kaburi.
E moyo wangu, sijasikia, sema moyo wangu. Bado sijasikia, sema moyo wangu. Bado usemeshe huo moyo usikie, sema moyo wangu. Inuka tena. E moyo wangu, inuka tena. Ewe moyo wangu, inuka tena. Moyo wako inuke tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Uinuke tena, usikate tamaa tena. Inuka asubuhi ya leo, inuka tena leo, usikate tamaa.
Amen.
Mungu yuko upande wako, yeye anawajua walio wake.
Yes. Amen.
Usije ukaona labda Mungu amekuacha, usije ukaona labda Mungu amekutupa, usije ukaona labda mbona naona giza mbele. Hapana, unapoona giza limetanda, ujue asubuhi imekaribia. Haleluya! Ukiona giza limekuwa kubwa, ujue asubuhi imefanya nini?
Amen.
Unapolala usiku, kukikaribia saa 9 saa 8, huwa ni uoga, si ndio?
Amen.
Hauwezi kutoka mwenyewe ukaenda nje, lazima utahitaji mtu akusindikize. Amen. Lakini hilo giza linapotanda, ndipo asubuhi inakuwa imefanya nini?